Yes, bwana Kapala vipi?
Ah, Blackie.
Yes.
Mzuri sana, karibu.
Asante.
He, he, he. Karibu sana. So, utatumia nini?
Sijui leo nitumie nini?
Ah, chochote kile. Anything.
Kama chai.
Okay, sawa. So, ulisema uko na safari kidogo, kwani unataka kwenda wapi?
Yenyewe niko na safari ndogo ambayo inaweza nifikisha mpaka Rwanda. But the first things first. Mshahara.
Oh, ile ya Kiboko.
Yeah. Si alikupatia kazi nzuri?
Wacha niseme alinipatia kazi na siwezi sema ni kazi mbaya.
Basi fanya hivyo.
Vipi?
Si mshahara.
Ah, we usijali, mshahara utapata, lakini si kwanza upewe kinywaji. Ah, waiter.
Yes.
Ah, uzia huyu.
Yeah, basi. Utatumia nini mzee?
Chai tafadhali.
A minute.
Rwanda unaenda kufanya kazi gani ama hiyo ni siri kuu?
Ah, sio hivyo eti mambo na siri, but hata ni huyo Kiboko tu amenituma.
Ala, sikujua ako na interest yoyote na Rwanda.
Hata sio yako na interest. Okay.
Excuse me.
Sawa. Asante.
Karibu.
Sio mambo na ati siri kuu, hata ni huyo Kiboko tu ndio amenituma.
Ala, sikujua ako na interest na Rwanda.
Hata sio yako na interest. Ni mama mwingine alienda kufanya kazi huko na ni kama alikufia huko.
Mama alikufia huko?
Yeah, anasema anataka kujua alikuwa ameenda kufanya nini.
Na mama mwenyewe wamfahamu wewe?
Namjua, nishamuona siku moja akiwa pamoja, lakini sijui uhusiano wao ni nini.
Mama mwenyewe ako na mtoto?
Eh, mmoja.
Wa kike?
Yeah. Kwani namjua?
Hapana. Lakini naona hapa tunaweza tengeneza some money.
Kivipi?
Wewe fanya hivi. Enda na chochote utakachopata tengeneza ripoti mbili.
Ripoti mbili?
One for him and one for me.
Halafu itakuwaje?
Halafu nini?
What's my take? Mshahara?
Hiyo tutaongea depending on what you will get.
Lakini ujue habari nono, mshahara mnono.
Hapo sasa unanena. Hata ndio huyu ananipigia simu. Excuse me. Hello, Bwana Kiboko, habari ya leo? Mimi niko sawa. Kazi yako inaendelea vizuri na hivi karibuni nitakutumia ripoti ya kukuonyesha how far we have gone. Of course lazima. Okay, thanks. Okay, bye. Mambo yako sawa.